Nimesema awali kwamba demokrasia ya chama cha ODM kitakuwa kinasimamishwa ama kinajengwa na watu kadhaa, nami nikanena na kuwataja watu hao kwamba mmoja wao ni James Orengo, Peter Anyang' Nyong'o na Edwin Sifuna, baadhi tu ya wengine. Nitakuongezea list hii, nikuongezee kiongozi wa chama hicho, naye ni mdogo wa mwenyekiti ama kitu kinara, mdogo wa kinara, tumuite Osotsi, huyu ni seneta. Nikuongezee pale Winnie Odinga, licha ya kwamba ni mwanachama tu, si kwamba ni kiongozi, lakini kwa kushikamana tu na babake marehemu Raila Odinga, anakuwa moja kwa moja ni mwanachama ambaye kidogo atakuwa na nguvu. Ukimsikiza utaona ya kwamba ni kiongozi ambaye pia demokrasia inakuwa ndani mwake. Hawa viongozi niliowataja, baadhi tu ya wengine, ni kuongezee Babu Owino, ni kuongezee wengine toka kona zote za nchi, pamoja na wanachama wenyewe hao wenye chama sasa wana ODM. Wote hawa wanaongozwa na fikra za demokrasia bila kuegemea upande mmoja ama kutaka kula hapa na kulala pale. Hii ina maana kwamba ODM, chama kikuu sana nchini, chama kilichojengwa chini ya demokrasia, na kama anavyosema Winnie Odinga, ni chama ambacho hakijajengwa ndani ya boardroom. Ina maana kwamba ni chama ambacho hakijajengwa ndani ya nyumba ama mahali ambapo pamefungwa fungwa vile kama ofisi, kama nyumba, kama kitandani pale. Kujenga chama hiki imejengwa kwa damu kumwagika, watu kufa, maandamano hapa na pale, hususan kujenga na kuleta chama ambacho kinazingatia demokrasia. Vipi leo wale ambao walikuwa wakipigania chama hiki sasa wanakula vinono, rojo rojo, supu nzito, watu wachache imekuwa kwamba wao ndio ODM kwa sababu wamepatiwa ofisi kubwa serikalini. Imekuwa vipi leo Mbadi anakuwa ni yeye mwenye kutangaza kwa sauti kubwa sana ya kwamba ni wakati wa kuunga mkono serikali? Je, kuna wakati wa kuunga mkono serikali ama kuna wakati wa kuangalia serikali inaelekea wapi na kurekebisha? Manake wengi wamepitia njia hiyo. Ukimkumbuka Raila Odinga, licha ya kwamba aliingia miungano na marais waliotangulia, sababu yake ilionekana wazi kwamba si njaa yake inampeleka pale kama wanavyokimbia Mbadi na wenzake ambao wamepata kazi za uwaziri katika serikali hii. Itakumbukwa kwamba miaka iliyopita Raila Odinga alijitoa mhanga kupigania mambo muhimu mbalimbali na sio kula, kulala na kuamka ndani ya serikali. Jicho fichuzi na kufichulia tu kwamba iwapo mambo yataendelea vivi hivi, basi itakuwa vigumu sana kwa ODM kusimama. Na nikwambie mwana ODM kwamba itakuwa vema iwapo tutachungana kabisa kabisa na rais wa sasa. Rais wa sasa huyo ni William Ruto, kwa sababu nia yake kubwa kabisa ilikuwa mwanzo kabisa kuhakikisha kwamba makali ya ODM yameshushwa, makali ya baba Raila Odinga yameteremshwa, ili ya kwamba yeye aweze kupata fursa ya kuongoza bila tashwishi. Juma moja tu hivi, just one week after Kifo cha Raila Odinga, alisikika akisema ya kwamba sasa wapinzani wake wameondoka, wale waliokuwa wakiweka sufuria kwa kichwa wameondoka, na sasa ana mteremko, maana hana mpinzani. Maoni yako ni yapi? Wewe unakumbatiana ama unakumbatia haya anayosema Rais William Ruto? Na je, demokrasia ya chama cha ODM kitajengwa na nani? Ni Winnie Odinga, Oburu, Sifuna, Orengo, Peter Anyang' Nyong'o ama mawaziri wanaokula vinono na kulala ndani ya mafuta rojorojo? Hii ni Jicho Fichuzi, ungana nami katika mitazamo mbalimbali ya kisiasa humu nchini.